Hii ndiyo historia ya mahusiano baina ya Tanzania na China. Tanzania ilianza mahusiano ya kidiplomasia na China mara moja baada ya Tanzania kupata uhuru wake mnamo Disemba 9 mwaka 1961. Na baada ya muungano, mahusiano ya pande hizi mbili yakazidi kushamiri hadi kufikia hatua ya kuwa ndugu. Undugu baina ya nchi hizi mbili umezaa matunda kwa pande zote mbili, kwa sababu China ilianza kuwekeza nchini Tanzania, moja ya jambo lililosaidia nchi hizo kupata maendeleo. Tanzania ni mnufaika nambari moja wa mahusiano baina ya nchi hiyo na China. Reli ya Tazara, kiwanda cha nguo cha Urafiki, shamba la mpunga Mbarali, uchimbaji wa makaa ya mawe Kiwira na kiwanda cha sukari Mahonda ni manufaa yaliyopatikana miaka ya mwanzoni mara baada ya mataifa hayo kuwa wamoja. Biashara baina ya China na Tanzania imekuwa kwa kasi sana. Mnamo mwaka 2007 China ilisafirisha bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 180 huku ikinunua bidhaa zenye thamani ya dola za Marekani milioni 110. China imekuwa ikisafirisha magari, vyakula, nguo, kemikali, vifaa vya umeme, vifaa vya ufundi magari na kadhalika. Tanzania imekuwa ikisafirisha vyakula vya baharini, ngozi, shaba na samani zitokanazo na mbao. Watanzania wengi wamepata elimu ya juu nchini China na sasa wanaendesha maisha yao kupitia teknolojia ya China. Tangu alipoingia madarakani mnamo mwaka 2015, Rais Magufuli amefanikiwa kukuza diplomasia ya uchumi na kuwafanya Watanzania wanufaike na fursa mbalimbali zitokanazo na mahusiano baina ya Tanzania na mataifa mengine, hususan China. Jessica Luso, Watch TZ.